WanawakeLive tunakuletea makala kuhusu shirika la Wote Sawa ambalo liko mkoani Mwanza. Angela Benedicto ndiye mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Wote Sawa. Kwanza kabisa anatuelezea kwa ufupi kazi za shirika hili la Wote Sawa na maeneo ambayo wanafanyia kazi zao.
Naitwa Angela Benedicto, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Wote Sawa. Wote Sawa ni shirika ambalo linatetea haki za wafanyakazi wa nyumbani. Ofisi zetu ziko hapa Mwanza, lakini pia tuna ofisi ndogo ziko Kasulu, mkoani Kigoma. Shughuli za Wote Sawa kama nilivyosema ni shirika linalotetea haki za wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo kwanza ni kuwajengea uwezo wafanyakazi wa nyumbani kwa kuwasaidia kwamba wafahamu haki zao, lakini pia wafahamu sheria ambazo zinakuwepo kama wafanyakazi wa nyumbani, kwamba akikutana na ukatili afanyeje, lakini pia sio tu haki na sheria, lakini pia hata kuwasaidia kutambua wajibu wao kama wasaidizi wa kazi za ndani. Lakini pia Wote Sawa tunawajengea uwezo wa kiuchumi wafanyakazi wa nyumbani kwa lengo la kwamba wafanyakazi wengi wa nyumbani, ukiangalia elimu zao ni watu ambao labda wameishia la saba, ni watu ambao hawajasoma, wengine hawajui kuandika na kusoma. Kwa hiyo sasa kumekuwepo kwamba wanaona kwamba kazi za ndani yani ndio fursa pekee wanayoiona, na ndio maana unakuta akifanya kazi sehemu fulani labda akadhulumiwa au akafukuzwa au yeye mwenyewe tu akachoka, hata akirudi nyumbani hata kaa bado ataona tena kwamba kitu pekee ambacho anatakiwa kufanya ni kwenda tena kutafuta kazi za ndani. Kwa unakuta sasa labda binti alianza akiwa mdogo, lakini anaenda anaenda mpaka amekuwa mtu mzima anafanya kazi za nyumbani. Sasa baada ya kuona hiyo hali, tukaona kwamba kuna haja ya kuwasaidia kwamba hata pamoja na kwamba hujaenda darasani, lakini bado kuna vitu ambavyo unaweza ukafundishwa na ukaviweza na ukaweza kufanya vizuri zaidi na ukaweza kupata ajira ya kujitegemea tofauti na kuendelea kuajiriwa na kazi za ndani. Na sasa katika shirika letu na hasa kwa wafanyakazi wa nyumbani, mafunzo zaidi ambayo tunawapatia, unakuta kama kuna wasichana wamefundishwa saluni na wameprove vizuri, yani wameonesha kwamba kumbe wanaweza. Kuta binti hata alikuwa hajui hata kusuka nywele, lakini sasa hivi anajua kuweka dawa, anajua kuseti, anajua kupaka makeup. Kwa hiyo kwa binti kama yule tunaamini hata akirudi kijijini anaweza katika kijiji chake pale alipo akaanzisha kigenge na akawa anasuka na anaweza kupata hata 500 yake, lakini kuliko kuendelea kufanya kazi za ndani. Lakini achilia na ufundi wa saluni, lakini bado kuna kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano kuna wasichana ambao wamefundishwa kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni za maji, kutengeneza karanga, sijui kashata, kutengeneza mandazi. Kwa hiyo huo wote ni ujuzi ambao tunaweza tukauona ni mdogo, lakini kwa maisha ya mtu unakuta umegusa kwa namna ya kipekee, kwamba anaweza akawa anafanya kazi kwa malengo, na ni kitu pia ambacho tumekuwa tukiwafundisha kwamba mnapofanya kazi kuweni na malengo. Sio leo amekupa shilingi 30,000, amekupa 40,000, umeila yote umemaliza. Jifunze kutunza fedha ili kwamba kwa ujuzi huu unaoupata, ukishatunza fedha basi ukirudi hata kijijini unaweza ukaanzisha kigenge chako na ukaweza kuwa mtu mzuri. Lakini pia Wote Sawa tunachokifanya, hatufanyi haya yote haya bila kuwashirikisha waajiri. Kwa hiyo wasichana wetu wengi ambao hata tumewaengage kwenye shughuli zetu, waajiri wao wamekuwa pia involved sana, kwa sababu tunaamini hao wametoka vijijini. Hapa walipo wanakokaa hapa mjini wako na walezi au mabosi wao ndo walezi wao. Kwa hiyo tunawaelimisha pia waajiri, tunakutana nao, tunafanya semina, tunatumia vyombo vya habari kuwaelimisha kwamba kwanza waone kwamba kukaa na binti huyu ni sawa na kama ni familia yako. Lakini kitu kingine ambacho tunawahamasisha ni kwamba ukikaa na binti vizuri na siku ya siku hata ukagusa maisha yake, hata umemruhusu aende kwenye mafunzo, umemruhusu hata pale nyumbani. Kwa mfano kuna familia ambazo watoto wako shule, binti anabaki muda wote yuko hana kazi. Kwa hiyo basi kwa muda ule kumbe anaweza akafunga barafu, kumbe anaweza akafunga karanga na akaziweka pale nje. Lakini pia tunaamini kwamba kama akimpa fursa, kama akimchukulia kama ni mdogo wake, ni mtoto wake, ni ndugu yake, basi kumbe anaweza kupitia kwake kukabadilisha maisha ya huyu binti. Lakini pia Wote Sawa tunachokifanya pia tunawashirikisha sana viongozi wa serikali za mitaa. Kwa mfano wenye viti, mabalozi, watendaji, lakini kuna maafisa ustawi, kuna watu wa polisi kupitia hasa dawati, kuna wasamaria wema, kuna marafiki wa wafanyakazi wa nyumbani. Hawa wote ni kama mabalozi.
Kwamba binti wa kazi, yawezekana sisi tukiwa hapa Wote Sawa tusipate nini kinachoendelea kwenye mitaa yote, lakini kumbe tukiwa na watu kama hao wanajua kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika ile mitaa. Kwa hiyo kama wamekutana na kesi ya unyanyasaji, kuna ambazo sasa tumeshawajengea uwezo wakalisolve, wakayatatua wenyewe na wakaweza kumsaidia wasichana wa kazi. Lakini kuna wengine sasa unakuta wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo unakuta tunafanya kwa kushirikiana. Kwa hiyo kuna kiongozi wa mtaa, labda mwenyekiti wa mtaa anaweza akapata kesi, lakini akasema Wote Sawa njoni tusaidiane kutatua hii kesi. Na tunaitatua tunamaliza. Kwa hiyo hata kesi nyingi tunazoripotiwa zinaripotiwa kutoka kwa wenyeviti wa mitaa, watendaji wa mitaa wa kata, lakini wasamaria wema na maafisa ustawi au polisi.
Baada ya kupata utambulisho kwa ufupi kuhusiana na shirika hili la Wote Sawa kutoka kwa mkurugenzi wake Angela Benedicto, tulipata wasaa wa kuweza kuzungumza na wafanyakazi wa kazi za nyumbani ambao wamenufaika na miradi inayotekelezwa na shirika la Wote Sawa.
Yaani maisha yangu mimi nilikuwa najua mimi nitabaki tu kufanya kazi za ndani mpaka pale nitakapochoka na kurudi nyumbani. Mwisho siku likawa limetokea hili shirika la Wote Sawa. Walivyokuja, walikuja kupitia kwa mabalozi wa mitaa, wakaja na barua. Ile barua ikawa imefika hapa, bahati nzuri iliwakuta wote, baba na mama. Wakawa wameisoma ila hawakujua. Kwa vile kulikuwa na mawasiliano pale na hao walikuwa na mawasiliano, wakawa wanawapigia kwamba kuna mafunzo. Mafunzo yalianzia Nyakato sokoni. Kwa hiyo siku hiyo sikuenda, ambayo ilikuwa ni siku ya mafunzo, sikuenda. Wakawa wamempigia simu, mbona hatujamuona msichana wako? Alikuwa ameenda kazini. Afu nilikuwa na mtoto huyu alikuwa mdogo. Alivyokuja akasema, sasa Flora amenipigia simu, inabidi uende, mimi nisiende wapi? Nisiende kazini, wewe uende kwenye mafunzo. Kweli kesho yake nikawa nimeamka nimeenda kwenye mafunzo. Ndo mwanzo wa kukutana na mimi na Wote Sawa. Kwa kweli Wote Sawa imenibadilisha sana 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 sana. Imenibadilisha, imenifanya mimi kujua haki zangu, mimi kama mimi, wajibu wangu, kujua kutunza fedha. Nilikuwa sijui, nilikuwa nikipata hela hata simshirikishi mama, naenda tu namwaga mama, natoka, ananiambia haya, wahi kurudi, taenda kununua nguo, viatu, hela imeisha. Lakini baada ya kukutana na Wote Sawa tukafundishwa jinsi ya kutengeneza, kutunza akiba, kuwa na malengo. Kwa kweli imenibadilisha. Sasa hivi naweza kutunza hela, ndio. Kuniruhusu kwenye kushiriki hizi fursa kwa upande wa mwajiri wangu haina shida. Kwa sababu wao wanapotuita kule kukitokea mafunzo huwa wanawapigia wao simu. Kwa akishawapigia simu yeye ndo anakuja anakupa taarifa. Flora, kuna hiki na hiki, kwa unajipangaje? Yaani yeye anakuuliza unajipangaje, ina maana katika kutenda kazi zangu. Kwa hiyo mimi najipangilia, kama ni saa 3 nitaamka saa 11, nitapangilia kazi zangu. Ikifika ile saa 3 nitaaga kwamba mimi naenda kwenye mafunzo. Ndio. Afu kwa hapo nyuma sikuwa na ile akili ya kuaga kwamba labda kuna sehemu naenda, zaidi tu nilikuwa naaga kwamba natoka naenda labda mnadani. Sikuwa na ile akili ya kuwa naaga aga, yani nilikuwa naona ni kitu tu cha kawaida kutoka, kumbe ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini baada ya kupata mafunzo kutoka Wote Sawa, sasa hivi najua ni wajibu wangu kuaga, ni haki kumwaga mwajiri wangu ninapokuwa natoka, ninapokuwa na mambo yangu.
Bado tunaendelea kusikiliza simulizi kutoka kwa hawa wafanyakazi wa majumbani ambao wamenufaika na miradi hii inayotekelezwa na shirika la Wote Sawa mkoani Mwanza.
Kwa sababu mimi kipindi cha mwanzo nilikuwa nalipwa 30,000. Sikujua kama mfanyakazi wa nyumbani analipwa kuanzia 40,000 kiwango cha chini. Kwa sababu mimi nilijua labda yoyote mtakoelewana na mwajiri. Tulivyorudi sina alikuwa ameshapewa ile semina. Nikawepo nimemwambia, nilivyomwambia akasema sawa, kwa kuwa wenyewe ndio wamesema yani kiwango cha chini ni 40,000. Kuanzia huo mwezi ulivyofuata ameniongezea hela mshahara. Alivyoniongezea hela mshahara nikaendelea kufanya, nimeendelea kufanya pale. Baada ya hapo tukawa tumepigiwa simu kwa Wote Sawa, tukafundishwa kuhusu ujasiriamali. Ujasiriamali tukafundishwa kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki, kutengeneza mafuta ya kupaka, hata sabuni ya kuogea, sabuni ya nani ya kufulia nguo ile ya maji. Tukawa tumemaliza kufundishwa hivyo, tukawa tumerudi nyumbani. Baada ya siku tena wakatuita siku nyingine tena kutufundisha, ikawepo Programu ya dada kiongozi. Ilivyokuja hiyo programu ya dada kiongozi tukaja. Tulivyokuja wakatuambia kwamba tuwe tuna malengo. Sio kwamba wewe ukipata hela tu za mshahara zote moja kwa moja unatuma kwa wazazi. Lazima na wewe uwepo na akiba, ina maana miaka yote utaendelea kufanya kazi za nyumbani. Lazima na wewe utakuwa na familia yako mbeleni. Kwa hiyo wewe unatunza kiasi, unatuma kiasi kwa wazazi. Kama unawapa wazazi kiasi na wewe unabakiwa nayo.
Shirika la Wote Sawa wameweza kuwapa maarifa mbalimbali ya ujasiriamali wafanyakazi hawa wa kazi za majumbani kwa lengo la kujiongezea kipato zaidi mbali na mishahara yao.
Tulijifunza mengi, tulijifunza namna ya kupata mkataba, namna ya kupewa mishahara kwa wakati, ukatili wa kijinsia, yani ukatili, unyanyasaji dhidi ya mwajiri na mfanyakazi. Ndio tukapewa na elimu ya kuhusu uzazi wa mpango, yani afya ya uzazi kijumla. Kwa ujasiriamali kwa kweli walitufundisha, tumeweza kujifunza mengi na tukaweza kujiinua kiuchumi. Sasa hivi ni ufundi na shona, na pia nimeanza biashara ndogo ndogo ambayo sasa hivi nauza ubuyu. Huku nikiwa nashona hela nitakayoipata tena na huku kwenye ubuyu hata kwa 1000 kwa faida ngapi, naendelea mbele, nasonga mbele. Natimiza mahitaji yangu.
Katika jamii yetu kumekuwa na changamoto kubwa ya baadhi ya waajiri kuwaruhusu wafanyakazi wao wa majumbani kwenda kupata fursa mbalimbali za kuwajengea uwezo wa kujitambua na kuzifahamu haki zao. Kwa waajiri hawa hilo limekuwa ni tofauti, kwani wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na shirika la Wote Sawa kwa kuweza kuwaruhusu wafanyakazi wao kwa ajili ya kwenda kujifunza masuala mbalimbali yakiwepo ya kuzitambua haki zao.
Alinitaarifu kuhusu shirika la Wote Sawa, akaniambia kuna watu watakupigia mama simu, nimeongea nao, wamesema wanahusika na wadada wa manyumbani. Nikamwambia wanahusika na nyinyi kwa vipi? Akaniambia wanahusika na sisi kwa mambo mbalimbali. Wanatufundisha kujitambua, kutambua kazi zetu, kujithamini na kuthamini pia waajiri wetu. Kwa hiyo nikawa nimemruhusu. Akawa wanaitwa kwenye vikao, kwenye semina wanaenda, anarudi kwa wakati. Baadaye sasa ndio wakawa wamemwambia kwanza kuhusu kujiendeleza, kufundishwa ujasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo wakawa wameambiwa wachague kila mtu kitu ambacho anachotaka. Mimi nikawa nimemshauri ajifunze cherehani, lakini akawa amekataa. Akaniambia anapenda mambo ya saluni. Kwa hiyo akawa ameanza mambo ya saluni, wanafundishwa huko mjini kwenye saluni moja huwa anaenda. Na pia akawa ameanza kutengeneza ice cream, akawa ameniomba. Nikamwambia tengeneza, hii itakuwa inakusaidia kupata 200 300 kwa ajili ya mahitaji yako madogo madogo. Kwa hiyo anaendelea na utengenezaji wake wa ice cream. Mimi naona liko vizuri kwa sababu yeye kama binti hawezi tu kuwa binti siku zote. Kuna wakati atakuwa mama, atahitaji kuwa na familia yake. Kwa hiyo bila kuwa na ujuzi au ujasiriamali vyovyote, maisha sasa hivi ni magumu sana. Kwa hiyo naona ni sawa tu, itamsaidia yeye kama yeye, itasaidia familia yake, wazazi wake na hata mimi hapa kwangu. Kwa sababu mfano akiuza ice cream siku mambo sio mazuri, mwenyewe unakuta tu amejiongeza, anachukua hela yake, anakwambia mama yake nilifanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi naona tu ni nzuri. Hata waajiri wengine waruhusu tu wa dada, madam tu dada wanajitambua, ajue wajibu wake wa kazi za nyumbani na pia apange ratiba zake vizuri ili aweze kumudu mambo yake.
Na nilipopata habari la shirika la Wote Sawa, nilipata mwaliko kwanza mimi kama mwajiri kuhudhuria semina kwa muda wa siku 3. Nilihudhuria, mafunzo yalikuwa ni mazuri na tulifundishwa namna ya wafanyakazi wanapoishi nao na haki zao ambazo za msingi ambazo wanatakiwa kupata kama wafanyakazi. Kwa hiyo nilijifunza mambo mengi mengine ambayo nilikuwa siyafahamu. Na baada ya hapo tukapewa tena kipindi cha kuwaruhusu mabinti wa kazi waweze kuhudhuria hiyo semina. Walihudhuria na wao walipata mafundisho yao mazuri. Kwa hiyo mara kwa mara shirika la Wote Sawa wanapopiga simu kumuhitaji, sikuona sababu ya kumzuia, kwa sababu kuna mambo ambayo anatakiwa kujifunza kama binti kuyafahamu katika maisha yake. Kwa hiyo niliweza kumruhusu kwa muda wowote, na hata wakati mwingine alipata fursa hata kwenda Morogoro kwa muda nafikiri wa wiki moja, na kwenyewe sikuona shida kumkataza kwenda, alienda na alirudi. Na Kwa upande mwingine naweza kusema shirika la Wote Sawa ni shirika zuri kwa sababu linamfundisha na fursa mbalimbali zinazotoka na hizi zinamsaidia kwa upande mmoja au mwingine. Basi kwa mafunzo ambayo anapata Catherine Wakala ambaye ni binti yangu ambaye nasaidiana naye hapa nyumbani, ni mafunzo mazuri kwa sababu kuna mabadiliko tangu anapoenda kwenye vipindi anapohitajika na hata anapokuja nyumbani naona mabadiliko. Kwa hiyo ninachotaka kusema hata kwa waajiri wengine, wanapoombwa watoto wahudhurie katika semina kama hizi, wasiwazuie, unaona, wawape nafasi kwa sababu kuna mambo mazuri wanajifunza, na wanapokuja nyumbani unaona mabadiliko hata ya binti, utendaji wake wa kazi na nidhamu zaidi ikiwepo. Basi kwa sababu binti nimeishi naye miaka 5 na nikaona utendaji wa kazi mzuri, na nikaona si vema kuendelea tu kukaa naye tu nyumbani, nikamtafutia nafasi ya kujifunza ufundi cherehani. Kwa hiyo anajifunza na kuna kiasi fulani ambacho tunalipa kwa ajili ya mwalimu ambaye anamfundisha. Kwa hiyo kwa sasa naweza kusema kwamba tayari ni fundi, anaweza kushona. Kwa maana hiyo kwa baadaye nataka ajiajiri yeye mwenyewe, maana sitaendelea kuishi naye miaka yote. Basi awe na kazi yake maalum ya kuweza kumsaidia katika maisha yake.
Wafanyakazi wa majumbani wamekuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali katika maeneo yao ya kazi. Shirika la Wote Sawa limekuja kupunguza au kuondoa kabisa changamoto hizo. Na hapa tunapata kusimuliwa baadhi ya changamoto ambazo wafanyakazi hawa wamewahi kukumbana nazo.
Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 4 sasa, kazi za nyumbani, na changamoto nilizokuwa nakutana nazo kwenye maeneo ya kazi ilikuwa ni kwanza, nilinusurika kubakwa. Nilikuwa naishi kwenye familia moja, nikanusurika kubakwa baada ya mama mwenye familia alisafiri, afu yule baba akaja na mgeni. Sasa yule mgeni mimi katika kuandaa chakula kwamba anawaandalia wao, maana walikuwa ni kama wazazi, nilikuwa nawaita wazazi. Wakati naandaa chakula mimi nikajua wana nia njema kwa sababu nawaheshimu kama wazazi, afu alikuwa ni mtu mzima. Kwa baada nilipomaliza kuandaa chakula wakala wakamaliza, nikatoa vyombo nikavipeleka jikoni, nikaingia chumbani kulala. Sasa si unajua hii milango yetu ni vitasa. Kwa hiyo hatukuwa na funguo, tulikuwa tunaegesha tu. Kwa hiyo baada ya kulala yule mgeni alikuwa analala sebuleni. Baada ya kuona kwamba nimeingia chumba gani, na nyumba hiyo haikuwa na umeme, tulikuwa tunatumia zile taa za kuchaji. Kwa hiyo baada ya hapo nilivolala tu kama dakika 10 nikasikia mlango unagongwa, nikaita baba, maana kulikuwa na baba tu ambaye nilikuwa najua bado hajalala. Nikaita baba, kimya. Akasukuma ule mlango. Sasa baada ya kusukuma ule mlango nikajaribu nikamuuliza nani, na mimi nikasukuma kwa nguvu nafunga. Akaanza kuongea, akaongea kwa kilugha ambacho sikuweza kukielewa kwa wakati ule kwa sababu ni lugha tofauti na kwangu. Baadaye nikamuuliza nani wewe? Nikasikia ananyata anakimbia anarudi sebuleni. Nikaenda nikamgongea yule baba, baba mwenye familia, yani baba mwenye mji, akakaa kimya, hakuitika. Na baada ya kuona kwamba ninashindwa kuonyesha ushirikiano, nikachukua kiti ambacho kilikuwa nyuma ya mlango, ambacho kilikuwa kinakaa kule chumbani, nikakisogeza mlangoni. Nikawa nimelala. Lakini baada ya muda pia akanyanyuka tena kule sebuleni akarudi. Alivyorudi akafika akasukuma ule mlango kwa nguvu na kile kiti kikatoka. Akaja akataka kuniingilia kimapenzi. Nashukuru Mungu niliweza kushika ile jinsia yake kwa nguvu nikambinya. Baada ya kusikia yale maumivu akaniita, wewe ni muuaji. Akanyanyuka akaondoka kwa hasira, akaanza kutukana matusi, anarudi sebuleni. Nikawa nimenusurika hivyo. Wakati huo mama mwenye familia alivyorudi nikamweleza, lakini akawa amenipotezea. Yani akaniambia hayo ni masuala ya kawaida, kwanza nani alikuwepo shahidi sio nini. Na wakati ule sikuwa na pesa, kwanza sikuwa nalipwa. Kwa hiyo hata hela ya nauli iliniwea vigumu kwanza kuipata. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kutafuta namba za wazazi, na kipindi hiko nilikuwa sina mawasiliano na wazazi. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika. Bahati nzuri kuna mkaka mmoja ambaye tulikuwa tunaenda kunyoa kwake. Nilikuwa nimeshaiba namba za simu kutoka kwa yule mama mwajiri wangu.
Akawa amekaa nazo yule kaka. Nikaenda kwa yule kaka nikamueleza, nikaongea na mama, mama akawa amenitumia nauli, nimerudi nyumbani nikamueleza. Baada ya kumueleza kile kilichonikuta, akawa amenitumia nauli, nimerudi nyumbani.
Changamoto tunazozipitia sisi wafanyakazi wa nyumbani ni kutokusaminiwa sisi kama binadamu. Yaani wao wanakuchukulia tu, yani wewe upo upo tu. Kwa kweli iko kitu sio kizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwa upande wa waajiri wetu, wao wanatujali, wanatupa haki zinazostahiki. Kwa mfano kama upande wa kulipa mishahara, hapo kuna shida sana. Bosi anakaa mpaka miezi 6 hajakulipa mshahara, lakini hawezi kukwambia sababu ni nini. Na wakati mwingine kama hujapata mafunzo, huwezi ukajua ni wapi pa kuanzia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wadada ambao wako huko ambao hawajapata mafunzo. Lakini kwetu sisi hapa ambao tuko hapa ambao tumeshapata mafunzo, tunajua ni wapi pa kuanzia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba vyombo vya sheria kupitia ofisi za kata, serikali za mitaa waweze kulitambua hili, wajue kwamba ni changamoto inayowakuta wafanyakazi wengi. Wanapokuja Wote Sawa huko mitaani kutoa elimu, waajiri wanakuwa wanawakatalia wale watu. Aidha anamleta mtoto wake ili aje aone kuna nini. Akitoka hapo anaenda anamwambia mama, kule tumekuta wanafunza hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo yule mfanyakazi aliyeko pale hawezi kupata hiyo haki kwa sababu yeye atakuwa anaendelea kumdidimiza kila siku kila siku. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Kutokana na changamoto hizi ambazo wafanyakazi wengi wanakutana nazo, tuliweza kupata wasaa wa kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Nyanza, akituelezea namna ambavyo wamekuwa wakitatua changamoto mbalimbali zinazowahusu wafanyakazi wa majumbani.
Hapo mwanzoni kulikuwa na kesi nyingi sana kabla ya hili shirika Wote Sawa halijaja hapa Mwanza. Kesi hizo zilikuwa zinakuja mara kwa mara, mara mtoto amefukuzwa usiku, kisa ameomba mshahara wake. Anasema sasa wewe naona umekuwa tajiri, anasema hivyo, inabidi ufanyeje sasa, uende kwenu. Sangira afukuzwa hata nauli hapewi. Tumezitatua hizi changamoto. Tunamwita mwajiri ofisini, tunamwita na mfanyakazi, tunazungumza nao. Kwenye maelezo ya mwajiri na mfanyakazi, hapo ndo kulikuwa na changamoto hapo mwanzo, kwa sababu hawana mkataba. Mwajiri anasema kwamba amefanya miezi 3, mwajiriwa anasema nimefanya zaidi ya miezi 3. Tunachokiangalia ili kumsaidia huyu mtoto, inabidi tuwabane waajiri. Mwajiri ukimbana, naambia yeye ni mtu mzima, sawa? Na kama lilitambua na mwajiri mtoto wa mtu, ilipaswa afuate taratibu. Na pale kunapokuwa na ubishi, tulikuwa tunawatumia maafisa watendaji, tulikuwa tunawatumia mashirika kama Wote Sawa, kwa sababu Wote Sawa tunashukuru kwamba wana wanasheria wao wanaosaidia. Kuna kituo kingine kinaitwa dawati la jinsia ambayo ni kitengo cha polisi, na wao tumewahusisha sana katika hili. Wani stop center, na wenyewe wamehusika sana kwenye hili. Kwa hiyo tuna cheni nzuri ambayo imetusaidia katika kuondoa nini ile migogoro, na tunaendelea vizuri na mikataba wanaipata. Pale anapoleta mbishi mwajiri kujaza mkataba, tunachukua hatua ya kuwasiliana na wanasheria wetu wanaotoka shirika Wote Sawa. Baadaye mwajiri anaelimishwa, anakubali kunani kujaza mkataba ili, na wengi wakipata ule mkataba baadaye wanashukuru, hata yule ambaye alikuwa amekataa mwanzoni, ila kwa baadaye akishaelewa haileti shida. Na changamoto nyingine ambayo tumekuja kuipata katika kutatua migogoro, Mfanyakazi anasingiziwa au analimbikizwa kesi ya kuharibu. Akivunja sahani kwa bahati mbaya, mwajiri anakimbilia kufyeka mshahara wake. Hayo nayo tumeyakemea, kwa sababu hata yeye inaweza kutokea bahati mbaya kikombe ikamponyoka na ikafanyaje, kikavunjika. Hayo nayo tumeshawaeleza kwamba uharibifu wa chombo cha ndani isiwe kigezo cha kumkata mshahara mfanyakazi wa majumbani.
Sasa tunataka kuona kwamba wafanyakazi wao wa nyumbani wanakuwa na sauti. Mfanyakazi wa nyumbani asiogope kwamba anapokuwa anatendewa ukatili wowote ule, dada amedhulumiwa mishahara, na hizi tumekuwa tukiziona kesi nyingi sana. Unakuta dada amefanya kazi kwa muda mrefu, dada wamekubaliana. Unajua ni mambo sasa mengine ya kifamilia, dada wamekubaliana, mimi nitakuwa nakuwekea hela zako, au binti mwenyewe amesema mama, wewe unanitunzia. Sasa matokeo yake hela zimekuwa nyingi, binti anataka hela, mama anakuja kumwambia sina hela, au anaanza kumhesabia, ulikata hii, ulivunja glasi zangu, uliunguza mboga, sio ulifanyaje, na unakuta sasa hela zinapungua. Sasa zinapopungua au kunyimwa kabisa, unakuta dada anaamua kuondoka, anaachilia ile haki yake. Kwa hiyo sisi Wote Sawa tunachokitaka kuona ni nini? Tunataka kuona hawa dada wasizulumiwe kwa namna yoyote ile, kwamba hata kama kuna namna ambavyo anaonekana kwamba atadhulumiwa, basi kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mashirika kama Wote Sawa, kuna polisi, kuna ustawi, akaripoti mwenyewe kabla hata sisi ya kusema kwamba mpaka Wote Sawa waje. Wotifu kama Wote Sawa haitakuwepo pale ambako huyu dada yupo. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba wafanyakazi wa nyumbani waonge, yani wao wenyewe wawe na sauti, wapaze sauti zao kabla hata mtu mwingine hajaweza kupaza. Na ndio maana tunafanya semina, tunawapa semina mbalimbali ili kwamba ajue, kumbe nina haki hizi, kumbe wajibu wangu ni huu, kumbe nisipopewa haki hii, kumbe nina haki ya kwenda sehemu fulani na kuweza kuripoti. Lakini kitu kingine pia, Joy, wafanyakazi wa nyumbani imekuwa kundi la watu wanaonyanyasika sana, la watu wanaodhulumiwa. Hata unaona tu kwenye jamii zetu nakuta ndio hivyo, wanaitwa majina mabaya, hawaheshimiwi kwa sababu wametoka vijijini, kwa sababu ni maskini, kwa sababu so, watu wanawanyanyasa sana kutokana na background zao.
Moja ya changamoto nyingine kubwa kwa wafanyakazi wengi wa majumbani ni kutokuwa na maarifa au uwezo wa kujiwekea malengo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Shirika la Wote Sawa kwa kulitambua hilo imeweka programu maalumu ambayo inawafundisha jinsi ya kuweka malengo yao ya sasa na ya baadaye.
Kwa kipindi chote hiki, nadhani kwa miaka miwili, tumekuwa na program kwa kuwajengea wadada uwezo kuhusu uongozi. Na moja ambako watu waliangalia ni lengo. Wadada wengi wa kazi walikuwa hawana malengo. Wanafanya kazi za nyumbani, nadhani ni mashahidi nyewe wenyewe, si ndio? Wengi mlikuwa mna malengo, mkipata hela mnaenda wapi? Makoroboi na zingine kutuma wapi? Lakini kupitia tukaanza kupanga lengo sana moja moja kwamba kazi ya nyumbani kwanza waithamini kazi yao, lakini pia wafanye kazi kwa nini? Kwa malengo. Kwa hiyo tukapanga malengo, na malengo haya tukawa tunaangalia kwamba kwenye malengo lazima ujiangalie nani? Wewe kwanza, kwamba lengo lako ni nini? Unataka kwenye hilo lengo unataka ulifikie. Tukawa tunapanga muda sasa kwamba unataka ulifikie lini.
Baada ya kupata mafunzo ya kujua malengo yangu ni yapi, kule Wote Sawa kuna fursa nyingi, zipo nyingi. Kwenye hizo fursa tulifundishwa ujasiriamali, kutengeneza sabuni, lakini mimi sikupenda, ila najua kabisa wanatengenezaje. Ikatokea fursa ya cherehani, sikupenda pia. Ikatokea fursa ya saluni, nilipenda. Kwa hiyo nikawa nimeomba kujiunga, wakanikubalia, nikaja hapa nikaongea na mwajiri wangu, akaniambia mnaenda saa ngapi? Nikamuelezea muda wa kwenda. Akaniambia vile yupo bibi yako, haina shida, wewe utakuwa unaenda unafanyaje? Unawahi kurudi. Nikaenda. Malengo yangu niwe na saluni. Saluni nitaifikiaje? Nikakaa nikawaza nifanye nini? Hapa nje naona watu wengi wanatengeneza vitu tofauti tofauti.
Nikaja na wazo, nikamuita bosi wangu nikamwambia, mimi naomba niwe natengeneza nini? Natengeneza hizi barafu naweka hapa nje nauza, nisiwe naenda sehemu nyingine. Akaniambia haina shida, ni wewe tu, na yeye ndo akunipa mimi mtaji. Alivyonipa mtaji nikaanza kutengeneza. Bado lile wazo la kutunza hela nikawa sina. Na yeye aliniambia kabla sijaambiwa Wote Sawa kule hatujaambiwa kuwa na vibubu. Hebu kuwa basi tena kibubu, sio natunza hela M-Pesa inakuwa ni rahisi kufanyaje? Kuitumia. Nikawa nina kibubu. Kwa hiyo fursa ya vibubu kule Wote Sawa imekuja ikakuta mimi tayari ninacho.
Hiki kibubu cha malengo. Hiki kibubu ni cha malengo ambayo tunaweza kuyatimiza malengo makubwa ambayo tunayahitaji kwenye kazi zetu hizi za ujasiriamali, ushonaji, yani ambayo hela hii ambayo tunayoweka humu ili tuweze kutimiza malengo makubwa ambayo tulikuwa tunayataka. Kwa hiyo tukaanza kuweka kwenye vibubu hela kiasi ambacho tunachopata kwenye faida kwenye biashara ndogo ndogo. Kama hapa tumeanza kuuza ubuyu, faida ambayo tunaweza kupata ubuyu tunadumbukiza ili tuje tupate lengo kubwa, fedha ambazo kutimiza lengo tulilojipangia, lengo kubwa.
Wote Sawa hii nawashukuru sana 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 sana. Yaani nawashukuru mno kwa kuweza kutupa mafunzo, maana sikupewa mimi peke yangu, tumepewa watu wengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba na kuwaombea kwa Mungu waendelee kuwepo, waendelee kutuletea bunifu tofauti tofauti, maana wakituambia sisi tutafute kitu cha kubuni tunakuwa tunarudia yale yale, lakini kwa vile wao wameendelea wanakuwa wanatuletea vitu tofauti tofauti na wanatupa tunaweza. Mimi sikuwa na uwezo wa kukaa hapa hivi kuongea na wewe hivi, lakini kupitia wao ile kujiamini, leo najiamini, nimekaa hapa mbele naongea, najiamini, naweza kumwambia bosi wangu kitu naye akaelewa. Kwa mfano kama hivi nilimweleza wanakuja kufanya hiki na hiki, akaniambia waje tu. Kwa kweli nawashukuru sana Wote Sawa, na naendelea kuwashukuru sana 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 kwa hizi fursa wanazotupatia.
Mkurugenzi wa shirika la Wote Sawa Bi Angela Benedicto anasisitiza kile ambacho wangependa kukiona katika jamii yetu kuhusiana na wafanyakazi wa kazi za majumbani.
Kwa hiyo tunachokihamasisha pia katika jamii yetu ni kwamba waweze kuwaheshimu hawa wasichana, waweze kuwachukulia kama binadamu wengine na waweze kuwasaidia waweze kupata haki zao, kwa maana kwamba hata wanapokuta kuna unyanyasaji wowote ule wa mfanyakazi wa nyumbani, waliact na waweze kuchukua hatua zaidi, kama ambavyo tunaona mtoto, labda mtoto mwingine amebakwa au mtoto mwingine amepigwa, tunaona watu ambavyo wanachukua tahadhari na wanachukua hatua. Kwa hiyo hata kwa wafanyakazi tunataka kuona sasa kwenye jamii yetu hiyo dhana ya unyanyasaji na kubaguliwa kwa sababu tu ni mfanyakazi wa nyumbani basi inaweza kuondolewa. Lakini pia jambo lingine ni sheria. Tunazo sheria nzuri sana katika nchi yetu. Tunayo sheria ya mtoto ambayo inakataza mtoto asifanye kazi chini ya umri wa miaka 14. Lakini sasa imekuwa ni tofauti. Unakuta mtoto wa miaka 12, 13 wako wanafanya kazi za nyumbani. Sasa tunajiuliza kwamba hizi sheria, je, huko vijijini hawazijui? Kwa nini hao watoto wanatoka kule vijijini? Je, hawapo maafisa elimu kata? Je, hawapo watu watendaji kule? Hawapo maafisa ustawi? Kwa nini watoto bado wanatoka vijijini katika umri mdogo na wanakuja kufanya kazi za ndani? Kwa hiyo, lakini pia achilia na hiyo sheria ya mtoto, bado tunayo sheria ya mahusiano na ajira kazini ambayo na yenyewe imekataza kabisa mtoto wa miaka 14, chini ya miaka 14 asifanye kazi zozote zile. Na hata kama miaka 14 na kuendelea afanye kazi ambazo ni nyepesi, ambazo hazitadhuru makudhi yake na wala hazitadhuru ustawi wake. Lakini sasa imekuwa ni tofauti. Bado unakuta mtoto hata binti wa miaka 14, 15 bado anapitia unyanyasaji wa hali ya juu sana. Bado anakandamizwa haki zake. Zile sheria zilizopo basi ziweze kutekelezwa vizuri, na kwa maana hiyo kusiwepo watoto, kwa sababu sio kwamba tunakataza isiwepo kazi za nyumbani, zipo na, lakini tunachosema ni kwamba kazi ya nyumbani iwe ya staha, ambayo mtu afanye kazi kwa mujibu wa sheria, apumzike, apate likizo, apate haki ya kupumzika, apate haki ya kutoa maoni yake, alipwe ujira wake vizuri na kwa wakati. Ndio hivyo vitu ambavyo tunatamani kuviona, lakini hatutamani kuona kwamba watu wanavunja sheria kwa kuajiri watoto wadogo na bado wakaendelea kuwanyanyasa zaidi. Tunatamani watoto wabaki shule alafu ajira ziweze kuwafata kwa baadaye. Na sasa tuna mafanikio makubwa ambayo tunaweza tukajivunia kwa Kweli kwamba kuanzia 2012 mpaka sasa hivi tunayo mengi ambayo tumeyafanya na tunayo mengi ambayo tunajivunia sisi kama Wote Sawa. Kwanza ni ile tu kwamba watu kutambua kwamba kuna shirika linalotetea haki za wafanyakazi wa nyumbani. Nakumbuka kipindi naanzisha na wenzangu ilikuwa ni shida kwamba hata unapopita mtaani kwamba mimi ni mtetezi wa haki za wafanyakazi wa nyumbani, mimi mwenyewe nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani. Kwa yani ile wanakudharau, yani kukuona kwamba yani unawezaje, yani hawa nao wanahitaji hata msaada. Aya, wewe mfanyakazi wa nyumbani ambaye wewe mwenyewe hauna elimu unakujaje kusaidia hawa wengine? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini nashukuru Mungu kwamba kwa kushikwa na watu mbalimbali, kushikwa mkono na watu mbalimbali na ile kujiamini kwamba inawezekana, kama wengine wanaweza, kwa nini mimi nisiweze? Nafikiri iliendelea kunijengea uwezo zaidi na kuona kwamba hapana, tunahitaji kuwa sauti ya wafanyakazi wa nyumbani, tunahitaji kuwasaidia wenzetu zaidi. Kwa hiyo moja ya mafanikio ni ile kwamba kutambuliwa kwamba kuna shirika, na kutambuliwa huko ni kama vile ambavyo kwamba kuna binti wa kazi amekutwa ananyanyasika au anateswa, mtu anapiga simu, Wote Sawa njoni hapa, kuna huyu mtu anateseka, au tutakuripoti kwa shirika la Wote Sawa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio makubwa. Lakini ile nyingine tu ni kwamba labda polisi kupitia dawati wakupigia simu, aisee Wote Sawa, kuna binti hapa ananyanyaswa, ameripotiwa hapa kwetu. Kwa unaona kabisa kwamba kumbe hawa wadau wangeweza kutatua hii kesi peke yao, lakini kumbe wameona umuhimu wetu wa kuwepo na ndio maana wanatushirikisha. Kwa hiyo hilo ni fanikio mojawapo. Lakini lingine ni ile kwamba kuwasaidia kupaza sauti wafanyakazi wa nyumbani wengi zaidi, ambao leo tunaseme tuna wasichana wengi sana wafanyakazi wa nyumbani ambao wanaweza wakasimama hata kama Wote Sawa hatutakuwepo pale, na wakaweza kujieleza na kusema mimi siwezi kunyanyasika, ukininyanyasa nitaenda polisi, nitaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, nitaenda kwa Wote Sawa. Kwa hiyo hiyo pia ni mafanikio kwamba kwa miaka ya nyuma ilivyokuwa, ilikuwa ndio hivyo kwamba akidhulumiwa anaondoka, anaachia mshahara wake, au akitishiwa tu kwamba ole wako useme hivi, kwa hiyo wanaogopa. Lakini sasa hivi angalau kwamba wakishajua kwamba kuna mtetezi ambaye anawatetea au anawasemea, basi inakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini pia jambo lingine ambalo ni mafanikio ni ile tu kwamba kuwajengea uwezo wasichana na hasa kwenye uchumi, kwamba wamekuwa wao wenyewe walijiona kwamba hatuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya. Mimi siwezi kuwa hivi, mimi siwezi kwenda kufanya kazi hotelini, mimi siwezi kupata mafunzo nikaweza kufanya kazi saluni, mimi mshahara wangu ni wa 20,000, 30,000. Lakini leo hii kwa mfano hata mwaka jana tu 2019 wasichana 155 wameweza kupewa mafunzo ya mbalimbali, kutengeneza batiki, kutengeneza mandazi, kutengeneza hizo kashata, kutengeneza sabuni za maji, lakini pia hata kwenda saluni, ambavyo leo tunawaona kabisa kwamba jinsi walivyokuwa na sasa hivi ambavyo wapo ni watu tofauti kabisa. Bado wanaweza wakatafuta wakajiajiri na wakaweza kuachana na kazi za unyanyasaji ambazo ni kazi za ndani zaidi. Lakini pia jambo lingine ni ile kutambulika na serikali, kwamba hata kupitia wizara mbalimbali na Wizara ya Vijana na Ajira, na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ni jambo ambalo ni jema zaidi kwamba kumbe tunatambulika kwamba tunafanya nini na tunafanya kwa ajili ya wakina nani. Na ndio maana sisi hata tumekuwa hatujapata changamoto yote katika utekelezaji wetu, na kama nilivyoelezea mwanzo kwamba tunafanya na wenye viti, tunafanya na maafisa ustawi, tunafanya na jeshi la polisi. Kwa hiyo limekuwa ni jambo jema kabisa kwamba hata tunapopata changamoto basi tuna serikali ambayo iko nyuma yetu na inaweza kutuunga mkono katika utekelezaji wa shughuli zetu.